Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Ndugu yangu, dada yangu, kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii yangu ambayo mimi huzungumza kuhusu mapenzi, kuchapana kuni, raha ya kulambana, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na uweze kufinya hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Na pia nitakusihi wakati unatazama video hii, itazame hadi tamati ama itazame hadi mwisho, na pia video kama iko sawa ipatie thumbs up. Weka pale comments ni nini ungependa nizungumzie kuhusiana na hii video ambayo umeisikiza ama umeiwatch. Ni vipi umeitazama ama vipi ambayo umeichukulia, umeenjoy ama unahisi vipi? Ukitomba dem hivi bro, ukitomba dem hivi atakuacha, ama kuna uwezekano kuwa aanze madharau kwa sababu anaona hauna umuhimu yoyote wakati unamdinya, hataona maana yoyote ya wewe kutaka kumdinya. Jambo la kwanza, ukiwa ule msee ambaye wewe yako ni missionary from January to December, yako ni missionary, yani you don't change style, yani haubadilishi style, wewe ni yako ni ile ile tu moja, atachoka na wewe sababu ni yani it's good kukuwa una apply different tactics katika mahusiano yenu. Ni vizuri ukikuja na vitu tofauti kila siku kuspice up your relationship, kuspice up your marriage. Lakini ikiwa wewe ni ule mzee tu wa kitu moja Monday to Friday or Sunday, January to December, ni kitu moja tu ambayo una apply, mazee atakutoka ama dharau itaanza kukua pale, ataanza kukosa kukuheshimu, utaanza kukosewa heshima. Jambo la pili, kumjaza hewa kule ndani. Ni vipi mwanaume unajaza mwanamke hewa kule ndani ya nunu? Ni hivi, wakati unadinya dem na kazi yako ni ku withdraw kuni yote, unasukuma yote ndani, una withdraw, unasukuma yote ndani, hiyo huwa inaingiza hewa. Inafika mahali mwanamke anaanza kusikia mauchungu sababu ya kukudry na wakati una sababu ya kujaza hewa kule ndani. Sasa inafika mahali mwanamke anaanza kunyamba, na hiyo huwa inazimia wanawake sana. Unapata mwanamke alikuwa anaenjoy game, lakini kwa sababu ya kusikia hiyo sauti anaanza kusikia aibu na anakuwa turned off. Lakini kama wewe ni mwanamke na unanisikiza, ukisikia kuma inanyamba, hiyo isikuwe ni sababu ya wewe kukuwa turned off. Hiyo ni jambo la kawaida, sababu kuna wale wanaume mboro zao ziko ndogo kulinganisha na ile kuma. Ile kuma inakaa ni kubwa tofauti na hii mboro. So wewe kama mwanamke, ndiposa usitake hiki kitu itoe sauti, jaribu kubana nunu yako iweze kushikana na ile kuni ya mwanaume. Jambo lingine ni kama we ni mwanaume ambaye yako ni kudinyana bila communication. Yeah? Yani we ni ule msee tu, we ni kutoka huko unataka uingie dem, yani dem ajue ni wewe unataka. Hakuna any sign language, yani hakuna communication. Unajua ni vizuri sana ukianza kucommunicate na dem kama unataka kumchapa kuni, unataka kumchapa kuni leo usiku, anza kucommunicate na yeye mchana, ma messages nini, kumchatisha, kumpigia simu, mwambie maneno matamu, vile utafika, vile itakuwa, unataka kumdinya style gani leo, vitu kama hizo. Hizo vitu zitamturn on. Jambo lingine ni kutojua anachokitaka huyo demu, especially mkiwa pale kwa bed, hujui ni nini anataka. Anajaribu kukuonesha, lakini wewe na ile udanda wako na upimbi wako na ujinga wako hautaki kujua ni nini anachotaka. Ni vizuri ukiweza kujua mambo ambayo mwanamke anataka pale kwa bedi. Kuna mambo mingi ambayo mwanamke anatamani kufanyiwa, lakini kuna wale wanaume ambao hujitia hamnazo. Hiyo kitu inafanya mwanamke anaanza dharau ama anakuacha. Jambo la tano, Kulemewa game katikati ya safari. Umeingia na chocha, umeingia na moto, umeingia yani dema amekupanulia mguu wewe down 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 down, iko doggy style, iko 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 iko. Na ukumbuka dem huwa wanaanza kusikia utamu ama wanafika kileleni ama wanaanza kuenjoy game kwa dakika ya 15. Ni wachache sana ambao utapata dakika 5, dakika 10 ashafika. Wengi wao hufika wanaanzaka kutaka kumwaga kuanzia dakika 15 kusonga mbele. Sasa wewe uliingia na moto, ha, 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 ha. Umeanza kuhema, unasikia kifua kinakuwaka moto, unalemewa. Saa zile unalemewa na ndo dem za anakuambia za knock it harder. Piga kwa faster, faster, na wewe ndio umeisha, umekufa. Wazee dem atakuchukia, utamfanya aanze kuchepuka. Jambo la sita, kumwaga haraka. Yaani wewe ni ule msee unaingia hivi, 1, 2, 3, wa ushamwaga. Dem atakuchukia. Dem atakuchukia mbaya sana. Hilo jambo linaudhi wanawake wengi sana. Na ninajua kuna wanaume ambao huwa wanaudhika kwa sababu ya kumwaga faster. Yes. Nitakusihi tafadhali uweze kupitia kwa video zangu. Kuna mahali utapata ambapo nimetandika video inasema jinsi ya kuchapa dem kwa muda mrefu bila kuchoka ama bila kumwaga kwa haraka. Sawa. Jambo la saba, kutomfikisha dem kileleni. Wewe yako ni kuingia umemwaga, hautaki kujua udem amefika kileleni ama zi. Ukiwa wewe ni mwanaume wa tabia aina hiyo, wewe yako bora umwage, hutaki kujua udem ameridhika ama hajaridhika, ametosheka ama hajatosheka. Jua kuwa huyo mwanamke itafika mahali achoke na wewe na atakuacha, ama hata akiwa ako na wewe atakuwa anadinywa kule nje afikishwe kileleni. Sasa wewe utakuwa unapaka tu tope zako na anaenda kule nje anamaliziwa. Ni jambo la aibu, ni jambo mbaya sana kuwa mwanamke unamdinya na afiki kileleni. Mwanamke anabaki ako na pressure, stress na makasiriko kila wakati. Na ni mbaya sana mwanamke akiwa unamdinya na anaenda kwa bafu kujimalizia. Wewe ni wa kazi gani? Kazi yako ni gani? Jaribu uwezavyo bro, uweze kujua kama mwanamke amefika kileleni, na kama hajafika kileleni, jaribu uwezavyo uweze kuhakikisha umemfikisha kileleni ama umeweza kumridhisha. Jambo la nane, kuingia bila ya kumdara, kumuingia bila ya kumtayarisha. Wewe unatoka tu juu unaona matako pale, unaona anaweza dema juu amelala bila nguo. Maybe amelala bila nguo hivyo ndio akuweke in the mood, na wewe akishakuweka in the mood pia wewe mweke in the mood, ndiposa mkue muko in the mood nyote. Alafu kiingia game unapata dem ako in that mood, anataka pia yeye, lakini sasa wewe unapata iko tu pale unarukia. Atakupanulia tu miguu kwa sababu umetaka, lakini hana ndani ya roho yake, hahisi chochote. Yaani unamfanya, lakini the more unamfanya the more anakuchukia na the more anakuwa dry. So ni vizuri kumtayarisha mwanadada, kumtayarisha dem, kumtayarisha mke wako before kumuingia. Hakikisha umemweka in that mood ya kutaka kudinywa. Jambo la tisa, kumpiga kuni kimya kimya. Kudinya dem kimya kimya, yani wewe umenyamaza tu. Yani wewe yako ni kupumua tu, heavy, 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 heavy breathing.
Hutaki kuongea na demu. Unajua mademu hupenda dirty talks. Unamlima kuni na unamwambia vile kuma yake ni tamu, unamwambia vile matako yake inatingika, unamwambia ni nini, vile unafurahia, vile unamtinya, unamwambia yani unamtajia maneno matamu matamu, zingine ni zile crazy, zingine ni zile ziko very dirty. Wanapenda hizo. Lakini sasa wewe ni kimya kimya pale, ukimwaga unaguruma. Hizo ndo vitu zinafurahisha mwanamke bwana. Wacha ile mchezo, mko tu wewe uko tu hapa. Hata watu hawawezi jua, ni kitanda tu wanasikia tu. Yaani ni kitanda ndio inaongea, si wewe unaongea. Hawapendi hiyo. Jambo la mwisho ambayo wanawake wengi hawapendi, kumwaga nje. Wanawake wengi hawapendi wakati unamdinya hadi unamtaka kumwaga, unamwaga nje. Hawapendi. Ndio maana unasikia wanawake wengi hawapendi kudinywa na condom. Juu anajua first condom utamwaga ndani ya condom, hautakuwa umemwagia. Secondly, utafanya akauke haraka na hata enjoy. Ndio maana wanawake wengi hawapendi kudinywa na condom. So they prefer muende mpimwe, mjue hali yenu. Mwanamke mwenyewe anajua siku zake. Unacheki? Ndio maana unapata ana prefer muende muangaliwe kwanza. Wanawake wengi hawapendi wakati unamdinya unamwaga nje. Ukimwaga ndani, mwanamke anasikia mzuri, anasikia faida ya kwanza, anasikia raha, anasikia utamu. Faida ya pili, zile sperms zinaweza kumsaidia ngozi yake na makalio yake. Umeelewa? Na ni yani sperms iko na natural proteins ambayo iko faida kubwa sana kwa mwanamke. Faida ya kutombana, raha ya kutombana ni kumwaga ndani. See you in my next video.